Ndiye aliyemuumba huyo mtu, na ndio maana yeye anaweza kujua tatizo alilo nalo. Na hata hapo ulipo unajua tatizo ulilo nalo. Hapo ulipo, hata nyumbani kwako huko unajua tatizo ulilo nalo. Yesu Kristo aliye fundi wa mafundi anataka anyoshe hilo tatizo liondoke, kwa sababu yeye kwake hakuna rushwa. Sisi hapa hatukuombei utupe hela. Ukiwaona wanaokuombea unatoa hela, ujue hawa wamekuja kufanya biashara. Sisi tunahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, na Mungu wa mbinguni akuponye wewe utakayechukua imani ukasema ya kwamba mimi tatizo hili naenda kuliacha kwa Yesu, hutarudi nalo, hutarudi nalo, hutarudi nalo. Na kama unabisha njoo, kama unabisha njoo, kama utarudi na hilo tatizo. Yesu Kristo hakopeshi. Yeye ni matajiri katika matajiri, yeye ni shujaa katika mashujaa. Peke yake aliamua kuchukua msalaba ili aje aikomboe dunia na watu wote wanaoteswa. Yeye alikubali ya kwamba niteseke, lakini niwaokoe watu wote walioteswa. Tafakari mateso ulio nayo, tafakari mateso ulio nayo ndani yako, tafakari mateso ulio nayo. Kama umekubali unasema mimi nataka nikaache matatizo yangu yote kwa Yesu leo, naomba usimame hapo ulipo. Naomba usimame hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wala usifanye mzaha. Simama hapo ulipo. Mungu wa mbinguni yupo kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni yupo.